Ya mpira wa nchi hii, kwa interest ya maendeleo ya soka la taifa hili, hebu katika siku mbili hizi tuzungumzie positive, vitu positive kuelekea mechi hii. Tukifuzu group stage, hata nyinyi stories zinaongezeka. Yaani unapofuzu Simba, manake nyinyi mna uhakika wa story. Tunapokwenda kucheza na Al Ahly, Enyimba, si nani, El Merreikh, si ndio story mnapata. Lakini hizi itategemea na kama mtatukubalia hizi siku mbili, mtu azime, mtu andike positive, mtu seme positive, mwape spirit wachezaji wetu, muonyeshe wanaweza, mwape matumaini wa Tanzania. Acheni na hizi watu wachache ambao wanadhani wao Simba ikifuzu basi itakuwa ni Simba tu. Wanasahau kwamba kwa sababu mimi nikiangalia points walizonazo Libya ambazo imetuzidi mwaka huu, tukanyang'anywa nafasi 4 tukapewa 2 kwenye CAF Confederations na CAF Champions League. Nikiangalia idadi ya points na nafasi ya Libya kufuzu kwenye mashindano haya ambayo haipo, maana yake ni kwamba sisi tukiqualify kesho kutwa directly sisi tunakuwa na timu 4 mwaka 2000 na msimu wa 21 22. Definitely. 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 Why Mtanzania ambaye klabu yako inashiriki Premier League uone kwamba hii haina maana? Achana na ushabiki wetu tuliozoea kusimangana simangana, lakini angalia chances, kwa sababu ngoja nikwambieni, juzi nilisema Azam, guys, hakuna namna ya Simba kukosa ubingwa wa Tanzania msimu huu. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa hiyo wewe unapojitia kiherehere cha kutaka Simba itolewe, tutachukua tena ubingwa. Kwa mwakani ndege za ladies and gentlemen zile kubwa, Ethiopia Airlines, Kenya Airways, Air Tanzania ile ya rafiki yangu Matindi, sijui Gulf Air, sijui Emirates, sijui nani nani, Nigerian Airways, zote zile utakuwa unaziona kwa zinapita tu juu angani unaangalia. Tuombee shekhe. Kama huwezi kuombea, kaa nyumbani, wacha kupita pita hotelini kwa Zimbabwe kupeleka peleka vineno, haikusaidii. Sasa sisi tutashinda kesho kutwa inshallah. Alafu sura yako utaiweka wapi? Utabaki sura ndogo kama vile kwenye kipiritoni hivi. Itakusaidia nini brothers? Tukae nyumbani, huwezi kuomba, basi kaa kimya. Huwezi kukaa kimya, jifunike gubi gubi wakati tunacheza. Sasa sisi saa 1 jioni tutakuwa tushakwenda group stage. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Unachagua mwakani kuendelea kupanda kimbinyiko na Saibaba au unachagua kupanda ndege kubwa. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Guys, nimalizie kwa kuwashukuru, na nimeona kwenye page ya wapinzani wetu wameandika kidogo kitu ambacho that's not football. Defamation za level ile kwetu sisi ni, afu baadaye wanahitaji ile klabu yao kule, taarifa kutoka kwenye ile klabu, vitu kidogo kusema kweli vinakera kera hivi, lakini sisi ni wakubwa sana na tunazijua siasa za mpira wa Afrika na siasa za Tanzania. Tuna experience ya kutosha sana. Kwa hiyo hatuwezi kujibu vitu ambavyo kiukweli tungeweza kujibu ni defamation. Lakini sisi tunataka kuzungumzia 90 minutes. Hatutaki kujikita kwenye mambo ambayo hayatusaidii. Focus yetu ni 90 minutes. Focus yetu sio vitu vya hovyo hovyo vya kusadikika. Si tumemnunua mchezaji, Simba haiwezi kufanya kazi hizo. Tutawafunga inshallah, na tunaomba twendeni tukaisupport Simba, twendeni tukaimbe Wida War in Da. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata matokeo. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania na wabariki wa Afrika wote. Asanteni. Kama kuna maswali.